Katika mnara maarufu zaidi kama mnara wa askari, na huu ni mnara ambao uliwekwa mwaka 1927, lakini kabla hapo msingi huu ulikuwepo tangu mwaka 1911 ukiwa ni msingi wa iliyokuwa sanamu ya Hermann von Wissmann iliyowekwa mwaka 1911. Kwa hiyo sanamu hii ya askari iliyowekwa mwaka 1927 ikiwa mbadala wa ile sanamu iliyokuwepo ya Hermann von Wissmann Monument. Na kwa nini ilikuwepo ile na ikatolewa na kwa nini iliwekwa hii? Sanamu ya Hermann von Wissmann iliwekwa kwa ajili ya kumtukuza aliyekuwa kiongozi wa serikali ya koloni ya Kijerumani akifahamika zaidi kwa jina la Hermann von Wissmann aliyekuja mwaka 1888 mwaka 1889 kwa ajili ya kupigana vita ya Abushiri. Vita ya Abushiri utakumbuka ilianza mwaka 1887 na ilidumu mpaka mwaka 1889. Kwa huyu alikuwa ni kamanda aliyeletwa na kansela Otto von Bismarck mwaka 1889 kwa ajili ya kupambana dhidi ya Abushiri na wafuasi wake akina Bwana Heli na watu wengine. Gavana huyu, mtu huyu Hermann von Wissmann baada ya kufika alipambana na Abushiri mpaka ambapo Abushiri alikamatwa na kunyongwa. Baada ya vita ya Abushiri, Hermann von Wissmann aliteuliwa kuwa kamanda, ama sio tu kamanda lakini pia gavana, na 1904 mpaka 1905 aliweza kuhudumu katika cheo hiko, na baadaye aliweza kuondoka katika taifa hili mnamo mwaka 1905, lakini sanamu yake iliwekwa mwaka 1911 na serikali ya koloni ya Kijerumani kama sehemu ya kumbukumbu ya kumuenzi, lakini pia kama mchango wake. Lakini sanamu ile ilikuwa na mapungufu makubwa, ilikuwa ikimuonesha akiwa amesimama juu, chini yake akiwa amesimama Mwafrika pamoja na simba aliyekufa pamoja na bendera ya Ujerumani, na kati yeye mwenyewe amesimama juu ameshikilia mjeledi pamoja na upanga. Hii ilikuwa inaonyesha kwamba anatawala watu, viumbe na eneo zima la eneo hili. Kwa hiyo sanamu yake ilikuwa katika msingi huu huu ambapo sanamu ya askari imesimama. Sanamu yake ilikaa mpaka 1916 ambapo tayari serikali ya koloni ya Kijerumani ilikuwa imekwisha ondolewa, na kilichofuatia ni kwamba serikali ya kikoloni ya Kiingereza iliondoa ile sanamu na kuweka sanamu hii ya askari ikiwa kama sehemu ya kumbukumbu ya Watanzania ambao walipambana katika upande wa Mwingereza katika vita ya kwanza ya dunia. Na maandishi haya ambayo yapo hapa kwa lugha tatu yaliandikwa na Royal Kirkby na yako katika lugha ya Kiswahili, Kiarabu pamoja na Kiingereza. Na kwa nini pia yako katika lugha ya Kiarabu? Kwa hapa unaweza kuona lugha ya Kiarabu ni kwa sababu kabla ya kuja kwa Wajerumani tulikuwa tunasoma na kuandika kwa Kiarabu, lakini maana kwa Kiswahili. Tulianza kutumia hizi tunaita Latin alphabet baada ya serikali ya koloni ya Kijerumani kuingia, na ndiyo maana imeelezewa hapa na maelezo yapo, na anaelezea kabisa kwamba lugha hii ni kwa ajili ya wazao. Kwa hata Mwarabu akija anaweza akasoma, lakini asielewe kitu gani hasa ambacho kinamaanisha hapa, kwa sababu haelewi ni lugha ipi ama ni kitu kipi ambacho kinamaanishwa. Anaweza akasoma lakini maana ipo katika Kiswahili. Na kwa nyuma huku kuna maelezo kwa Kiingereza ambayo pia yamezua mkanganyiko kwa kipindi fulani na mdahalo imekuwa ikiendelea. Mstari wa kwanza ni huu ambao unaelezea kwamba hii sanamu ni kwa ajili ya Waafrika ambao walikuwa kama carriers ama wapagazi ambao walikuwa ni kama miguu na mikono ya jeshi ya kikoloni. Sasa watu wanajiuliza kwa nini mababu zetu ambao walifariki miaka mingi kwa ajili ya serikali ya koloni ya Kiingereza ambayo hawakuwa na faida nayo waitwe miguu na mikono ya jeshi, na wakati walikuwa ni sehemu ya ngome imara ya jeshi na kuwa sehemu halisi ya jeshi. Kwa hiyo wanatamani kuona kwamba labda wangeitwa kama mioyo au vichwa vya jeshi la koloni. Lakini pia ukiendelea mbele hapa anasema who served and died for their king and country. Huu ni mstari mwingine pia ambao unazua mdahalo, watu wengine wakihoji ni kwa nini waseme kwamba tulikufa kwa ajili ya mfalme na nchi yetu. Mfalme, sisi hatukuwa na nchi ya kifalme japo tulitawaliwa na Mwingereza. Kwa hiyo hatukufa kwa ajili ya King George wa tano ambaye pia alikuwa ni kiongozi wakati ule. Sisi tulipambana kwa sababu ya nchi yetu na wala si kwa sababu ya mfalme. Kwa hiyo wanaona ni kama mockery ama ni kama kejeli fulani kuitwa hivyo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vimeendelea kuwepo na sanamu hii imekuwa ikivutia watalii mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali, na kila mtu amekuwa akitoa mawazo yake binafsi kuhusiana na sanamu hii, na Watanzania mbalimbali wamekuwa wakifika mahali hapa kuona na bado wanazidi kukaribishwa kwa sababu sanamu hii ni historia yao na wao ndio wanaohusika katika utunzaji wa historia, na huwezi kutunza historia kama hujui historia. Kwa hiyo sanamu hii ipo na wote wanakaribishwa kwa ajili ya kuiona. Jel Tours miongoni mwa kampuni ambazo zinawaleta baadhi ya watu katika maeneo kama haya ya kihistoria, watu ambao wako na mwamko katika historia na